Hatimaye klabu ya Tusker imejikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupata alama tatu na kushikilia uongozi wa ligi kuu ya kandanda nchini. Tusker ilipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya wenyeji Ulinzi katika uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Nakuru. Ulinzi ilitangulia kufunga kupitia mchezaji Boniface Onyango baada ya dakika 11, lakini mwenzake Brian Bergen kajifunga mwenyewe dakika 9 baadaye. Kipindi hicho cha kwanza kilikamilika na sare ya bao 1. Baada ya muda wa mapumziko Tusker ilirejea kwa kishindo huku mchezaji Brian Marita akiifungia bao la pili baada ya dakika 46. Mkufunzi wa Tusker Robert Matano akafanya mabadiliko na kuwaleta wachezaji Humphrey Mieno na Boniface Muchiri. Uamuzi huo uliipa Tusker motisha na kufunga mabao mengine mawili. Ushindi huo ulihakikishia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi na nafasi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.